Okay, mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima wa afya na mimi ni mzima wa afya kabisa. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea kikosi cha Simba kitazoanza dhidi ya ASEC Mimosas. Golini ataanza kawaida Aishi Salum Manula, na hii ni baada ya Ayubu Lakedi kuachwa kwenda kwa sababu alikuwa na kadi za njano mbili. Kwenye safu ya ulinzi itaanza kawaida, namba 2 atakuwepo Shomari Salum Kapombe. Namba 3 kule atakipiga Mohamed Hussein kama kawaida, pacha yao hii ya muda mrefu. Kutakuwa na mabadiliko kidogo ambapo Inonga ataanza rasmi baada ya kutoka kwenye AFCON, na atamalizia pamoja na Che Malone Fondoh. Katika safu ya viungo wa kabaji ataanza Sadio Kanouté, atakipiga pamoja na Fabrice Ngoma. Mechi hii inahitaji kwenda kukaba sana, kwa hiyo viungo hawa wakabaji wana uwezo mzuri wa kukaba, kwa hiyo wataenda kuanza wao Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma. Tukielekea katika eneo la ushambuliaji, viungo washambuliaji, namba 8 pale atakuwepo Clatous Chota Chama ambaye atakipiga sambamba na Kibu Dennis namba 10 akitokea winga ya kulia. Na upande wa kushoto, winga kushoto ataanza Saido Ntibazonkiza ambapo mara nyingi wamekuwa wakicheza hivyo. Striker ambaye ataanza ambaye ni namba 9 pale rasmi ataanza Jobe ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri toka apewe nafasi za kucheza. Okay, na hiyo ndio first 11 rasmi, lakini ukienda kwenye upande wa wachezaji wa akiba atakuwepo Babacar Sarr, atakuwepo Israel Mwenda, atakuwepo Mzamiru Yassin, Ali Salim, Fred Kouablan, Balua Miquissone pamoja na Duchu. Na hiyo ndiyo kikosi kizima ambacho kitaenda kupambana dhidi ya ASEC Mimosas siku ya leo. Simba anahitaji kushinda mechi hii ili ajiweke katika mazingira mazuri ya kufuzu kwenda robo finali. Okay, kwa update nyingine mbalimbali za michezo kama hizi, naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama kengele uzidi kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka tu. Asante sana.